Na mtazamaji wa Master Voice Online TV, leo tuko na ndugu zetu kutoka idara ya uhamiaji. Kubwa zaidi tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na swala zima la namna ya upatikanaji wa pasi ya kusafiria, lakini pia na kama vigezo vinakuwa havipo au kama vipo, nini kinatakiwa kifanyike ili mtu aweze kupata pasi ya kusafiria. Sasa niko na mkaguzi Mr. Bernard Mwampashe na kwenda kuzungumza naye. Kiongozi, karibu sana.
Nashukuru sana. Kama nilivyokwisha kutambulishwa, idara ya moja ya majukumu ya msingi ya idara ya uhamiaji ni pamoja na utoaji wa nyaraka za kusafiria na nyaraka hizo ambazo zinatolewa kwa mujibu wa sheria ambayo inaipa mamlaka idara, sheria ya mwaka 2002 na kanuni zake za mwaka 2004 zilizofanyiwa marejeo mwaka 2018. Katika majukumu hayo ambalo pia ni moja ya jukumu la msingi la idara ya uhamiaji, nani hasa anayepaswa kupata pasipoti ama pasipoti na hizo nyaraka ni nini? Katika sheria hiyo ya uhamiaji ya hati za kusafiria imetambulisha pasipoti tofauti tofauti na nyaraka nyingine ambazo zinatolewa na idara ya uhamiaji. Moja ya pasipoti ni pasipoti ya kawaida ambayo tunaita ordinary passport, ambayo hii inatolewa kwa raia yeyote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye analo kusudi la kusafiri nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aina ya pili ya pasipoti ni service passport, ambayo pasipoti hii hutolewa kwa viongozi waandamizi wanaovuka nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa makusudi ya shughuli za kiserikali. Aina ya tatu ya pasipoti inayotolewa na idara hii kwa sheria hiyo ya pasipoti na nyaraka nyingine za kusafiria ni diplomatic passport. Diplomatic passport nazo zikagawanyika katika makundi mawili, kwa maana ya special diplomatic na diplomatic. Special diplomatic hii inatolewa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, makamu wa rais wa Tanzania Bara, lakini makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, waziri mkuu pamoja na makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Muungano ya Mapinduzi ya Zanzibar, na ikiwa ni pamoja na wenza wao. Pia pamoja na pasipoti hizo nilizokwisha kuzitaja, diplomatic nyingine inayotolewa ni kwa commissioners na viongozi wengine walioainishwa, nao watapewa diplomatic, lakini tofauti na hiyo special ambayo nimewataja au wenye sifa za kuipata hiyo special diplomatic. Aina nyingine ya nyaraka kwa mujibu wa sheria hiyo hiyo, tunayo hati ya dharura ambayo hati hii inatolewa kwa safari moja, tunaita single journey. Na hati hii anayetakiwa kupewa ni raia wa Tanzania ambaye anakwenda kuzuru kwenye nchi za Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Kusini mwa Afrika. Na pasipoti hii hutolewa kwa muda wa siku 90, lakini pindi raia wa Tanzania huyu anapoenda kwenye nchi hii anaporejea, basi huwa imeisha muda wake na hutakiwa kuja kupata hati nyingine. Hati nyingine tunayoitoa ni hati inaitwa Certificate of Identity. Certificate of Identity, idara inayo mamlaka ya kuitoa kwa sheria hiyo hiyo niliyoisema. Nani anayetakiwa kupata? Tunatambua kwamba wapo wageni wanakuja kutembea kwenye nchi yetu. Wapo wageni wakishafika kwenye nchi yetu wanaweza wakakumbwa na changamoto kupotelewa na pasipoti. Basi wakati huo mbadala wake huwa tunawapa hii nyaraka inaitwa Certificate of Identity ili kumwezesha mgeni huyu kurejea kwenye nchi yake. Tunayo nyaraka nyingine inaitwa Conventional Travel Document. Nafikiri wote tunajua Watanzania, waasisi wetu wamekuwa wema, lakini nchi yetu imekuwa sehemu ya hifadhi ya wakimbizi katika nchi zinazotuzunguka. Wakimbizi hawa kuna kambi tofauti tofauti zimeshakwisha kuanzishwa kule Kigoma, Katavi na maeneo mengine. Lengo letu ni kuweza kuwapa hifadhi wenzetu waliopatwa na changamoto mbalimbali.
Lakini watu hawa wakatambulika kwamba kweli ni wakimbizi na wakahifadhiwa kwenye kambi za wakimbizi. Wao kama binadamu wanapopata changamoto ambazo zinawatakiwa au zinawafanya wavuke nje ya mipaka yetu kwenda kupata huduma za kibinadamu, basi wasiwe wakiwa, badala yake idara ikapata jukumu la kuwapa hati ya kusafiria ambayo inaitwa Conventional Travel Document.
Asante sana. Hizo ndo aina ya pasi za kusafiria. Sasa nini kinatakiwa? Yaani vitu gani vinatakiwa, dokumenti gani zinatakiwa ili mtu apate hizo pasi?
Nashukuru sana ndugu mwandishi. Katika passport nitaanza na ordinary passport ambayo ndio hasa inagusa Watanzania wengi, ambayo sasa tunaita electronic passport. Passport hii mtu anayetakiwa kuipata lazima awe raia wa Tanzania. Raia wa Tanzania hawi raia kwa kusema, lazima aambatishe nyaraka muhimu zinazomtambulisha kwamba kweli huyu ni raia. Kitu cha kwanza lazima ataleta cheti chake cha kuzaliwa muombaji, lakini atatakiwa kuja na cheti ama nyaraka nyingine ambayo tunaweza ikawa ni kiapo cha kuzaliwa mmoja wa mzazi, kwa sababu sheria yetu kwenye sheria ya uraia inatuambia kwamba mtu atakuwa raia wa Tanzania ikiwa mmoja wa mzazi wake wakati wa kuzaliwa alikuwa ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo tunapoeleza kwamba tunataka tupate moja ya cheti cha kuzaliwa mzazi mmoja ama kiapo cha kuzaliwa, basi inamaanisha kwamba mtu huyu tunataka tujue asili ya uraia wake. Kiambato cha tatu kwa sasa ni namba ya NIDA au kitambulisho cha NIDA, ambacho sasa kitambulisho kile kinazo nyaraka nyingi kwa ajili ya rejea, tuweze kumtambua vema mtu huyu tunaenda kumhudumia ni kweli ni Mtanzania. Lakini nyaraka ya tatu ni utambulisho wa makazi. Kwa wale ambao hawakubahatika kuwa na kazi rasmi, wao wamekuwa wakitambulishwa na mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata atamtambulisha, huyu ni mkazi wangu, yuko hapa. Sisi lengo letu la kujua, tujue tunayempa ile hati ya kusafiria yuko wapi, anakaa wapi, ndio hasa kusudi letu. Lakini iko sababu ya msingi ambayo Watanzania wengi hawaielewi, sababu ya safari. Sababu ya safari, lengo la serikali ama idara si kuweza kumkomoa muombaji, la hasha. Lengo letu sisi ni kuweza kumlinda Mtanzania huyu anayesafiri nje ya nchi, kwa sababu kumekuwa na udanganyifu mwingi. Watanzania wanadanganywa kwamba ukienda South Africa utakuwa umetoboa, ukienda Uarabuni utakuwa umetoboa, ikiwa taarifa zile mara nyingine hazina ukweli ndani yake. Sisi kama idara ya uhamiaji tunalo jukumu la kusimamia na kudhibiti. Kudhibiti lengo ni kuweka usalama wa watu wetu. Mtu wetu anapokwenda kule nje ya nchi, tujue anakwenda wapi, kufanya nini. Na makusudi haya ya safari yanatofautiana kulingana na safari ya Mtanzania. Yupo Mtanzania anayeenda nje ya nchi kwa ajili ya masomo. Vitu tunavyotaka tujiridhishe navyo ni pamoja na admission aliyopata ya kwenda kwenye hicho chuo ama hiyo shule. Je, ameshapata usajili kusoma kwenye hiyo shule? Tutataka ushahidi huo. Lakini tutataka tupate ushahidi mwingine kwamba je, anaenda kusoma elimu ya level gani? Ni degree. Je, ni kweli amemaliza diploma? Tutataka tuwasilishie cheti cha elimu ya nyuma kabla ya hiyo anayoenda kuifanya nje ya nchi. Lakini kama ni mfanyabiashara, tutataka tujiridhishe kweli anayo biashara. Biashara kuwa nayo itathibitika kupitia leseni ya biashara, tini namba. Tutamtaka Mtanzania huyu atuwasilishie nakala ya leseni ya biashara na tini namba. Kitu cha tatu, mimi nakwenda matibabu, umepewa referral kutoka kwenye hospitali zetu za ndani. Ni kweli tutapata hiyo referral letter kutoka kwenye hospitali uliyokuwa ukipata matibabu? Je, ni kweli umepewa referral, wameadhimia uende kule nje ya nchi? Hicho utatupatia nakala ya referral letter kutoka kwenye hospitali uliyopatiwa matibabu. Mimi hapana, nataka tu nikapumzike, mimi na pesa yangu, hauzuiliwi Mtanzania. Sisi lengo letu, pasipoti ile ni mali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatutarajii ufike nje ya nchi ukawa ombaomba. Ni fedheha kubwa.
Kwa Mtanzania akaenda kule, yeye akageuka ombaomba. Tutakutaka utupe bank statement, tujiridhishe unao uwezo wa kuweza kumudu maisha ya kule. Ukituletea sisi hatuna shida, tutakupatia hati ya kusafiri, utaenda utembee uone. Pia tunaamini kutembea ni kujifunza. Ziko sababu tofauti tofauti. Mimi ni dereva wa malori, mimi naendesha basi nje ya nchi, basi utatuletea leseni ya udereva na blue card, tutaiona, tutakupa ruhusa. Mimi ni dereva lakini bado sijapata kazi na naendesha gari za transit, tunakwambia tuletee tu leseni ya udereva yenye daraja linaloonyesha kweli unaendesha gari unayoisema. Sisi hatuna shida, tutakupatia hati ya kusafiria.
Asante sana kiongozi, mimi nikushukuru sana na nikutakie kazi njema.
Nashukuru sana.
Asante sana. Na mtazamaji wa Master Voice Online TV, tulikuwa tunazungumza na Mr. Mwampashe ambaye yeye ni mkaguzi. Alikuwa anatueleza namna gani jinsi unaweza ukapata hizo pasi za kusafiria, lakini pia ametoa vigezo vyake na ameeleza pasi tofauti tofauti, yani maana yake ni yale madaraja. Kuna watu ambao wanaosafiria, kuna viongozi, lakini pia kuna wananchi wa kawaida. Nikushukuru sana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi naitwa Michael Ngali, asante.